Zaidi bila kuwachosha, nilisema awali nipo wakati naingia hapa kwamba kuna suala pia linataka kuwa gumu ndani ya mkoa wetu la kuingiza na kurudisha kwenye matumizi madawa binadamu yaliyokwisha muda wake. Wenzetu jeshi la polisi limefanya uchunguzi wa kutosha na linaendelea kubaini mtandao huo. Kuna madawa ambayo yamekamatwa yame-expire mwaka 2019, lakini pia wamewakamata watu ambao wana relabel expired kuwa mwaka 2022. Sasa na kuna ARV ndani yake, lakini pia kuna madawa mengineyo, na watu miongoni ambao wanafanya haya wapo na ni Watanzania wenzetu. Na jana wamefanya kazi nzuri pia jeshi la polisi kwenda mahali ambapo mbele ni maabara, lakini nyuma kuna mimadawa ya namna hiyo, na kuna mimadawa mingine migumu kweli kweli ambayo haruhusiwi hata mtu binafsi kuyamiliki nje na kibali cha serikali. Midawa kama ketamine, hizi ni dawa za operation. Kama ni mwanamke anajifungua, anachomwa hii ketamine, anachomwa pethidine, alafu anapuliziwa halothane. Yamekutwa hayo madawa pale. Ukiuliza anatoka wapi, anaelekea wapi, hata haijulikani. Lakini yana nembo ya moja ya watu wakubwa sana nchini, ambao wengine hata jana wamejaribu kunitafuta tafuta, wala sio dhambi, wanaitwa Abacus. Na mmoja wao ameshakamatwa. Hapa nawapongeza sana jeshi la polisi, kwa sababu wale Abacus kuja kukupa wewe milioni 500 ili wasave ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri pia na watu wa TAKUKURU, hebu tuungane vizuri kwenye haya masakata, tufanye kazi hizi kwa weledi, na pengine ndugu yangu Ngowe ambaye unamwakilisha RPC, kutoka sasa iwe ni operation endelevu, kwa sababu inaonekana kuna watu wanaweza wakafa hata ghafla hapa, kumbe homa imepanda, dawa anayopata ni ya mwaka 2017. Lakini pia inasababisha kansa. Mimi sio daktari, ndio maana tukiangalia wakati fulani takwimu za Ocean Road nyingi za watu wanaougua kansa ilikuwa ni watu kutoka kanda ya Ziwa. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ya ulaji wa samaki zilizokuwa zinavuliwa na sumu, na ambayo baadaye ilikuja kidogo ikateketezwa hiyo. Sasa hivi dawa iliyokwisha muda wake ni sumu, inaweza kusababisha kufeli kwa figo. Bora figo ifeli, utabadilishiwa figo, lakini ikiharibu ubongo, ikaharibu nani, ikaharibu mishipa fahamu, utafanyiwa operation ya kubadilisha nini? Kwa hiyo mimi naombeni sana kwamba hii iwe ni operation ya mkoa mzima ya kuhakikisha kwamba swala hili, yaani wewe kutoka sasa unapokwenda tu kununua dawa, anza kuwaza kwamba kuna dawa ambazo zinaweza zikawa ni fake. Unapulizia dawa ya mbu ndani mpaka unajiuliza mbu wametumwa au ni watu? Mbu hawafi, kumbe ni dawa fake. Unatega panya afe, hafi. Unasema panya wametumwa hao, kumbe fake. Watu wanakunywa sumu ili wajiue, hawafi. Ndio kwanza wanakuwa na furaha, dawa fake. Sasa hilo ni baya sana. Mnaona kwamba kuzuia kujiua hapo hafi ni baya sana. Kwa hiyo nimeona nieleze haya kwamba katika mkoa wetu mtakapoona kitu tusikimbilie kuidaka fedha ukasema mimi nimefaidika kwa hela hii kwa sababu nimepewa na mtu huyu aliyekuwa anaingiza madawa. Kesho binti yako, kaka yako, mdogo wako, mwanao Atakwenda hospitali na atakuwa pia ni mfaidika kwa dawa feki, na baadaye unaambiwa bwana, dawa hii imepelekea kifo cha mwanao. Lakini juzi wewe ulikuwa sehemu ya mtu uliyepokea rushwa dhidi ya watu walioingiza madawa feki nchini. Kwa hiyo naombeni sana haya mambo unapoyaona, hata mtu wa barabara, ukiona mtu anatengeneza barabara chini ya viwango, ni kwa mkali, asije kuchezea kwa fedha. Kesho wewe mwenyewe utaendesha gari, unakuta barabara imekatika na mtu akufa wa kwanza ni wewe. Tena bora ukatike miguu kwanza ili tupate muda kukuhoji. Alo, vipi hapa? Vipi hapa? Kwa hiyo naombeni sana, kila jambo naomba kabisa tusicheze na masuala ya ubora.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.